Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imetangaza ratiba kwa ajili ya msimu mpya 2025-2026 ambapo mchezo wa kwanza utapigwa Septemba 17 kati ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji kwenye dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam, huku Coastal Union wakiwakaribisha Tanzania Prison wanajerajera kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari leo, kaimu ofisa mtendaji mkuu CEO wa bodi ya ligi Ibrahim Nyamwela amethibitisha ratiba hiyo huku akitaja dabi ya Kariakoo kupigwa Desemba 13, 2025 na mchezo wa pili kupigwa Aprili 4, 2026. Ikumbukwe ufunguzi wa ligi kuu utaanza na mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa Septemba 16 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba na Yanga, ambayo itakuwa tofauti na msimu ulioisha. Msimu ulioisha kulikuwa kuna timu nne ambazo ilikuwepo Singida Black Stars, Azam, Simba pamoja na Yanga na kuchezwa kwenye mfumo wa ligi, lakini kwa msimu huu Simba na Yanga ndio wababe ambao watakutanishwa katika mchezo huo wa ngao ya jamii. Hata hivyo, mapacha wa Kariakoo Simba na Yanga wametupwa katika viwanja vya tofauti, ambapo Simba atacheza kwenye kiwanja ambacho alicheza msimu ulioisha KMC Complex, ambapo atacheza michezo yake yote nyumbani, huku Yanga ambaye alicheza kwenye viwanja viwili ambavyo ni Azam Complex pamoja na KMC, msimu huu atacheza katika kiwanja cha Benjamin Mkapa baada ya marekebisho makubwa ambayo yalifanyika katika uwanja huo, na sasa michezo ya ligi kuu itaenda kuchezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga ambaye ni bingwa mtetezi wa kombe hilo la ligi kuu sasa ana kibarua cha kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu ni Beka Mlokozi, hii ni VOT Media. Usisahau kushare, kusubscribe na comment. Muda wote tumechangamka.